Yaani hiyo ndio imebaki hivyo tu.
Kwa hiyo sasa mnakutana nao Oktoba 19, ndio kusema kwamba maji yanaanza kujitenga na mafuta.
Yaani tayari, yaani hiyo ndio kawaida. Leo wamepoteza, wameangusha pointi, wanakuja poteza kabisa pointi tarehe 19.
Au
Yani pale ndo tunapoenda kuwatengeneza sasa. Sasa hivi wao viwanja vya nyumbani wanapoteza. Sisi tumeanza viwanja vya ugenini. Tumeondoka na kagoli kamoja kamoja, lakini sasa tumerudi da. Goli zetu ni hivi.
Wenyewe mashabiki wao wanafurahi, wanasema ndio walichukua na wataka. Leo walikuwa wamewapa tu posti kuwaingiza kwenye mtego Yanga Afrika kuelekea Oktoba 19.
Basi si huo mtego tumeuingia, na maana ya ubaya ubwela tumeielewa. Tulikuwa tunacheza zile mechi za mwanzo hatujaelewa neno la ubaya ubwela. Sasa hivi tumeuelewa mechi zao zetu.
Mechi zao ndio ina maana gani hiyo?
Zetu. Yaani ndio huo ubaya ubwela waliokuwa wameuweka. Si tulikuwa tunaanguka kwa goli moja moja. Sasa mechi zao zetu, watakapocheza sisi tupo. Yaani watakapoenda uwanja wote sisi tupo. Kama hii sura utaiona, basi kila uwanja utaiona. Popote Simba atakapoenda, ubaya ubwela. Neno lao zuri sana, afu sisi tumelipenda.
Una maana gani unaposema popote popote utaenda?
Yaani wao waliambiwa kabisa ubaya ubwela ni kwamba mnavyoweza fanyeni, na sisi mashabiki wa Yanga tunachoweza tunafanya. Yaani chochote ambacho kipo nje, kipo ndani ya uwezo wetu tunafanya, ili mradi Simba aangushe point.
Kama Young Africa anacheza labda Chamazi na Simba anacheza labda Mbeya,
KMC. Mimi nitasafiri kwenda Mbeya.
why?
Ubaya ubwela.
Ndio jibu ambalo nawaambia hapa.
Ndio jibu ninalowaambia, ubaya ubwela.
Message ambayo unawapa mashabiki wa Simba popote walipo kuelekea Oktoba 19.
Wawashe TV wakae nyumbani.
Eh?
Wawashe TV wakae nyumbani.
Kwa msingi huu wa Ateba wakae nyumbani.
Wawashe asante. Ai, yani tena nilikuwa nataka umtaje huyo mtu kwa sababu nimeona ni kama ni gogo fulani, yani linaenda enda tu alipo, yani katika acheze zile mechi zake zile ambazo kuna mkono, lakini mechi hizi ambazo watu wanatafuta pointi kama Coast hawezi kufua dafu.
Nimemtaja. Ateba ni nani?
Gogo
Gogo lile la mti.
lile la mti kwamba mpaka ulifanye hivi ndo linaenda, ukileleta hivi linaenda, bila kulifanya hivyo haliendi,
Kwa maana yake kuelekea Oktoba 19 gogo alitambi.
haliwezi kutamba. Alafu kitu kingine, kama Gwalala ameweza kuzuia watu watatu, sidhani Aucho kama anaweza, nahisi anaweza.
Gwalala huyu hapo, kama una Gwalala bwana, kuna mshabiki wa Yanga anataka kusalimia.
Njoo ndugu yangu. Yaani ni vile tu mimi kwanza ni Tanga, Coast ni timu yangu. Yaani ni Tanga, Coast ni timu yangu. Leo nimekuja kwa maana mbili, ubaya ubwela na kushabikia timu yangu ili ipate matokeo ibaki ligi kuu.
Ulikuwa unamueleza kama Gwalala anafanyaje?
Gwalala kiungo ambaye thamani yake Tanzania haijulikani, lakini anaweza kuzuia viungo wa milioni 700. Watatu tena.
Huyo nani na nani?
Okejepha, Fernandez na yule mwingine mimi siwajui, naona magogo tu yanatembea.
Nani Fabrice Ngoma.
Wakabadilisha, wakaingiza Ngoma, wakaingiza Aweso, mpaka Aweso akaona ashuke sasa akawe beki. Kwa mtu huyu, yani hata tusongee kama hawajampa man of the match basi kuna vitu nahisi watakuwa wamempa Kamara.
Unamtamani aje Jangwani.
Sio leo, yani tokea msimu unaanza ule wa mwaka jana nilikuwa natamani aje Yanga. Ni vile tu unajua kila kitu kina bahati yake.
Lakini watani walimwekea hela mezani, walikuwa wamchukue.
Sio mchezaji wa kwenda kucheza pale, ataharibu kiwango.
Bwana kweli Simba utaharibu kiwango.
Timu ya uchawi ataendaje kucheza mchezaji ambaye ni ana kiwango chake mwenyewe? Timu tayari ishawekwa ya uchawi uchawi yani. Aende timu ambayo inataka watu wenye vipaji kama Yanga. Sio unaona wanakuja wachezaji Yanga wanacheza pale. Watoto wadogo tu wanacheza, wana perform. Alafu sisi hatuna ile kutegemea mchezaji fulani acheze huyo huyo. Nadhani unaiona Yanga atacheza leo Nkane, atacheza leo huyo.